Habari za wakati huu, tumetambulisha kitu kinaitwa Cake Exhibition. Haya ni maonesho ya keki kwa waoka keki wote kanda ya Ziwa, lakini pia watu wanaojifunza kuoka keki, lakini pia watu ambao wapo katika mnyororo mzima wanaosambaza vifaa vya keki. Lakini lengo kubwa la maonesho haya ya pekee ya kwanza nchini Tanzania kwa mara ya kwanza ni kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, of course kuisaidia pia katika swala zima la kupambana na tatizo la ajira nchini Tanzania, lakini pia kuweza kuwapa sauti wadau katika sekta hii, kuirasimisha sekta hii, kwa sababu tunajua kwamba serikali ipo katika malengo ya kurasimisha sekta ambayo sio rasmi. Kwa hiyo ni moja kati ya sekta ambayo sio rasmi, kuirasimisha, kuipa heshima kubwa sana, lakini zaidi kuweza kuhakikisha kwamba sekta hii ambayo inakuwa kwa kasi sana inaweza kupata nguvu na mwisho wa siku kuweza kutengeneza ajira nyingi zaidi kwa watu ambao wapo katika eneo hilo. Ni kwamba maonesho haya ya kipekee ya kwanza kabisa katika historia ya Tanzania yatafanyika katika ukumbi wa Ghand Hall jijini Mwanza kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7 ya mwezi Septemba, na lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba watu wanakuja kwa wingi sana kuweza kuonesha ujuzi wao, utaalamu wao na ubobezi wao katika sekta ya keki ambayo siku zinavyosonga mbele inazidi kukua kwa kasi zaidi. Lakini jambo jingine, naomba niwashukuru sana wadhamini wetu ambao wametuwezesha mpaka kufikia hapa, ambao wamewezesha hili na ile katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha jambo hili kwa kiwango cha juu zaidi. Niwaombe wadhamini wengine wajitokeze kwa wingi kuja kuunga mkono juhudi hizi ambazo ni za wadau sisi katika kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukuza ajira nchini Tanzania, kuwekeza zaidi hapa katika tukio hili, tamasha hili la kipekee, kuweza kutengeneza ajira, kukuza sekta hii, lakini pia kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Washiriki ambao ni bakers pamoja na watu ambao wanasambaza vifaa vya kuoka keki zaidi ya 100 wanatarajiwa kushiriki katika maonesho. Yaani hao ni wale ambao wametoa ada na watashiriki katika ukumbi huu wa Ghand Hall. Lakini zaidi ni kwamba tunatarajia wananchi wengi zaidi, wananchi kutoka katika kada mbalimbali waje katika maonesho haya waweze kujifunza, kuweza kuunga mkono juhudi hizi ambazo tunazifanya sisi kama wadau wa maendeleo. Hakutakuwa na kiingilio kwa wananchi. Kwa hiyo tunatarajia wananchi zaidi ya 5,000 watahudhuria maonesho haya ya kipekee kanda ya Ziwa. Hivi ni viwanda vidogo. Kwa hiyo mtu kwa mfano unaweza kukuta kwamba labda ana beki au anatengenezea keki nyumbani, yupo peke yake. Lakini baada ya sekta hii kutambulika, kutengeneza fursa nyingi zaidi na kurasimika na kuheshimiwa pia, maanake serikali itaweka kule mikopo, serikali itawawezesha, taasisi za kifedha zitawapatia mikopo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mmoja, huyu mtu mmoja anatengeneza kiwanda ambacho kinaajiri watu 5, 6, 7. Hapo ameshapunguza tatizo la ajira nchini Tanzania. Hapa tunachokifanya ni pamoja ni kutangaza pia sekta hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Sasa kuna vyombo vya habari, kuna mitandao ya kijamii, kuna wadau mbalimbali ambao watawafahamu, kwa sababu mtu alikuwa anapikia, anaokea kwa mfano nyumbani, ana wateja wake labda 10, lakini vyombo vya habari vimemtambua kupitia maonesho yao, kwa sababu yatavutia watu zaidi ya 5,000, lakini beka zaidi ya 100. Vyombo vya habari vitakuja hapa, watu watakuja wanaangalia, walikuwa wanamfahamu labda Igoma, wanamfahamu labda Sasha, lakini sasa anafahamika Tanzania nzima. Kwa hiyo hawa watatambulika, watakuwa wametangazwa zaidi, fursa zitakuja nyingi zaidi, watatumia mitandao mingi ya kijamii. Kwa hiyo mwisho wa siku watakuwa wametangazwa na hivyo wameingia katika soko la ajira kwa kiwango kikubwa zaidi. Unajua hata jana tumesikia moja kati ya vipaumbele vya mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ni kuweza siku 100 amesema ni kurasimisha sekta ambayo sio rasmi. Moja kati ya sekta hizo ni hizi. Yaani hizi ni sekta ambazo zimeajiri watu wengi na zinachangia kwa kiwango kikubwa sana katika fedha, lakini hizi fedha serikali haiwafikii moja kwa moja hawa wadau. Moja kati ya kundi hilo ni hawa ambao tunataka tuwape heshima, tuwape sauti, watambulike zaidi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hawa watu kama nilivyosema awali, unakuta mtu mgeni home baker anafanyia kazi hizi nyumbani, pengine serikali haijui mfikie vipi. Kuna ile sera 442 inathamini zaidi walemavu, lakini pia vijana na wakina mama. Lakini sasa unakuta katika vikundi hivyo labda hawafikii kwa urahisi. Sasa hapa vyombo vya habari vinawatangaza, wenyewe wanajitangaza. Alafu hapa ni watu wengi sana watakuja, na tunajua kwamba maonesho kazi yake ni nini. Watu wanakuja kuonesha walichonacho, wanakuja kuonyesha keki yangu ni hii hapa, ina ubora huu, ina bei hii hapa, ina kiwango hiki, na naweza nikawafikia watu kadhaa. Kwa hiyo pale watu wanafikia kwa urahisi. Mtu alikuwa na wateja 10 kupitia maonesho yao, kwa sababu anakuja watu zaidi ya 5,000, amepata watu 20, 30, 40. Hiyo tayari tumeshatengeneza soko lake, tumelitanua zaidi, lakini pia anaajiri watu wengine, naye anapata kipato. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaisaidia serikali kwa namna hiyo. Unajua, ukisema kwamba watu wanakuja kuonesha bidhaa zao, ni pia kuna mashindano. Kama tunavyojua, kwa mfano katika maonesho ya Nane Nane, sikukuu ya wafanyakazi, Sabasaba na zingine, wafanyabiashara Sabasaba na zingine, huwa kuna ile sehemu kwamba mshindi wa kwanza ambaye labda wizara fulani au mtu fulani amepewa zawadi.
Sasa hawa wanakuja pia kushindana ambako sio rasmi, kwa sababu wanapokuja kuonesha zile bidhaa zao wanakuja kushindana pia, mi bidhaa zangu ni nzuri zaidi, ziingie sokoni kwa ubora, kwa uzuri na mvuto na bei na mambo kama hayo. Kwa hiyo mwisho wa siku ushindani ule unawatengenezea pia biashara, na tunajua kwenye competition ndio biashara inakuwa kubwa zaidi, demand inakuwa kubwa, lakini supply pia inakuwa kubwa zaidi. Kwa maana hiyo uzalishaji unakuwa mkubwa zaidi, na tayari wanakuwa wametengeneza ajira zaidi kwa watu wengine, na wenyewe pia wamepata masoko mengine ambayo mapya ambayo walikuwa hawajayafikia.
Wito wako kwa wananchi kwa ujumla na wale wote ambao wanasikia sauti yako.
Wananchi waje kwa wingi sana, kwa sababu hapa hakuna kiingilio. Wananchi waje kwa wingi sana kwa sababu hakuna kiingilio. Kwa sababu ni miguu yako tu. Hapa tulipo ni Ghand Hall, katikati kabisa ya mji wa Mwanza. Kwa hiyo njoo tu kwa miguu yako uje ujifunze, uje uwaunge mkono, ununue keki, uonje. Lakini pia tuna watoto wetu ambao pengine kesho kesho kutwa watakuja kuwekeza katika eneo hili ambalo linakuwa kwa haraka zaidi. Lakini vile vile kuna wasichana wa kazi ambao wanatusaidia kazi nyumbani, tunaweza tukawaleta pia hapa, tukawa ni sehemu ya kuwatengenezea pia daraja jingine la kuweza kupata ajira. Kwa hiyo hakuna kiingilio, wananchi waje kwa wingi kuja kuunga mkono juhudi ambazo tunazifanya sisi wadau katika kutengeneza kiwanda cha ajira na kukuza pia uchumi kupitia sekta ambayo sio rasmi nchini Tanzania.
Naitwa Alifia Imtiaz Khatri na saluni, na hapa mimi ni mmoja wa mdhamini wa hii maonyesho ya keki itakayofanyika hapa Ghand Hall. Na yes, na hii kitu ambacho imenivutia nimekuja hapa ni kwamba mi mwenyewe ni baker na mi mwenyewe napenda mambo ya keki na everything. So kitu cha keki huwa inanivutia sana, na nimeona kwamba ni fursa kubwa sana kwa kujitangaza mi mwenyewe, na na furaha kubwa sana nimeingia kwenye party ya hii kujidhamini my brand, na natumaini wote mje, mje wote mje mtusapoti sisi wadhamini na mtusapoti waliokuwa ndani wenye keki, mje, tutafurahi sana sana.
Unahisi kuna mahitaji ya keki ni makubwa kiasi gani?
Yeah.
Hapo mahitaji, mfano keki inatumika
Mahitaji yani
Soko la keki.
kwenye wapi, inatumika wapi?
yeah, okay, yeah. Keki ni kitu ambacho kila sehemu siku hizi ipo. Nyumbani, maofisini, kila sehemu. Yani keki ni kitu ambacho kila mtu, yani tuseme kwenye dunia hamna mtu yani asiyewahi kula keki. So keki ni kitu ambacho kila siku inazidi, soko la keki inazidi sana, na watu huwa hawapatagi fursa ya kujionyesha ile kazi yao. So hii ni fursa kubwa sana, wanakuja wanajionyesha kazi yao. Yes, so karibuni sana mje muwa support watu wa keki. Mtaona kila aina ya keki, kila aina ya design, kila aina mtaonja mpaka mtachoka. Yes.
Jina.
Jina langu ni Sabrina Rashid, jina la biashara natumia kama Sasha Cakes. Ni mpishi wa keki na bites mbalimbali. Wakati nasikia mara kwanza kuhusu ya maonyesho, sikuwaza kwanza kama kuna mashindano kwa sababu sikujua kutoka kuna mashindano. Mimi niliona kama fursa ya kujitangaza mimi, kukutana na watu wapya, kupata pia masomo na mafundisho mbalimbali kutoka kwa Sido Blela na nini. Kwa hiyo wakati naingia na nataka kujiunga kwenye hili onyesho, moja kwa moja niliona kama fursa kwanza ya mimi kujitangaza, kukutana na watu wapya, kukutana na wapishi wenzangu wapya, kufahamiana. Unajua ukifahamiana pia kuna ideas mpya utazipata. Kwa hiyo mimi sikuona kama mashindano. Baadaye nimejua kuna mashindano pia, imeniongezea chachu na hamasa ya kupambana na kuwaza vizuri kwamba nifanye kitu gani cha tofauti ili niweze kuonekana vizuri.
Ya, okay, tutegemee kumuona mtu gani mpya katika zama zijazo?
Na tegemea kumuona Sasha Cakes mpya, nikiwa na ideas mpya, nikiwa na product ambazo zitakuwa na ubora zaidi ya mara mbili. Nilizo nazo ni bora, lakini nategemea kuziongeza ubora kwa sababu ninajua kwenye haya maonesho nitapata vitu vipya zaidi kutoka kwa bakers wenzangu, kutoka kwa mafunzo nitakayopata Sido, nitakayopata Blela. Kwa hiyo kuna vitu tu vitaongezeka kwa Sasha Cakes ambaye atatoka baada ya maonesho, kuna vitu tu vitaongezeka.
Wateja wako wakubwa ni wapi?
Mimi wateja wangu ni wote, yani ni matabaka yote, mimi wateja wangu wote, mama nyumbani, wa maofisini, wafanya biashara, wote mimi wateja wangu niwafikia.
Timu yako ina wapishi wangapi na unategemea kuongeza ajira mpaka uwe na watu wangapi?
Kwa sasa niko penyewe na msaidizi wangu ni mmoja tu, kwa hiyo tuko watu wawili. Kama kazi zikiwa nyingi sana tunakuwa watu wawili, lakini hasa hasa niko mwenyewe. Changamoto ni nyingi, toa changamoto za wateja, kuna changamoto za vifaa ambazo tunazipitia hasa mkoa wa Mwanza. Upatikanaji wa vifaa sio mkubwa sana kama mikoa mingine kama Dar es Salaam. Kwa upande wa Mwanza vifaa ni changamoto. Kuna maboksi na bezi, upatikanaji wake sio mkubwa, sio kwa wingi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa nafikiri saa nyingine bakers tunabidi tuagize Dar es Salaam. Lakini baada ya maonesho tumekutana Wadau wengi wa keki, kwa tumejua hata wengine ambao wanauza vifaa vya keki tulikuwa watu wafahamu, naambia kumbe kuna mtu mwingine anauza vifaa vya keki tulikuwa tumjui. Kwa hiyo nadhani baada ya maonesho kutakuwa kuna urahisi fulani, sababu tutakuwa tumefahamiana wengi, tutajua huyu anafanya biashara fulani na kuna urahisi fulani utapatikana kwenye upatikanaji wa vifaa vya keki.
Jina langu ni Bashir. Na tuliamua kudhamini kwa sababu sisi tuna nani tofauti sana, yani tuna program tofauti ambayo tunataka tusaidie yani wafanyabiashara yani kukua na kujikuza.
Kampuni yetu sisi tunashughulika na mashine zote za hoteli, bakery, restaurant na bucha, lakini tumeona tudhamini maonesho haya kwa sababu watu wengi hawajui, kwa sababu tuna mashine za kila aina, yani kila aina. Tukisema modern machine, yani mashine za kisasa za kila aina, ukitaka kuoka keki au chochote, ukitaka kupika jikoni, sisi ni maprofessional na tumekuwa tuna zaidi ya miaka 15 sasa hivi tunashughulikia mashine. Sisi ni waingizaji na wasambazaji wakubwa wa Tanzania hapa na kiufupi ni East Africa. Sasa hivi tuna miaka 2 hapa Mwanza, lakini pia vile vile naona hatujajulikana sana bado, yani watu hawajatujua vizuri. Kwa hiyo tukaona pia ni fursa kuja kujionesha kama sisi tupo na tupo kwa ajili ya kusaidia watu. Tumeleta solutions si kwa ajili ya kufanya biashara, ni kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali wadogo, shafahamu, na pia kuweka na nishati safi. Tupo kwa ajili ya hiyo.
Stronger Tech PMC Mwanza hatuuzi bidhaa, tunauza solutions. Manake yani ukija kununua bidhaa kwetu, sasa umenunua seti nzima ya jiko, unataka kufungua bakery, sisi tunakusaidia kutoa profit kwenye hiyo bakery. Umeelewa? Yani mkija kwetu mkanunua mzigo, mtu yote akiwa amenunua mzigo kwetu, tunamsaidia kukuza business yake. Yani apate hela alizoweka pale. Kwa mfano ukija kuweka 200,000 kwetu, tuna make sure umetoa 400,000 ndani ya hiyo nani bidhaa ulionunua. Hiyo ndio Strong Tech PMC Mwanza.
Stronger PMC Mwanza. Mashine zipo aina zote. Ukija ofisini utakuwa ndio umekuja kupata vitu vya jikoni. Kwa hiyo tunasemaga tuna kila kitu kasoro roho. Kwa hiyo tuna kila kitu.
Kila kitu cha jiko.
Kila kitu cha jiko kipo. Ukitaka kamosho, yani ya hoteli, ya bakery, ya restaurant, ya bucha, ya nyumbani, mashine zote za jikoni zinapatikana.
Majina yako?
Mimi naitwa Afak Sarwar Zahor.
Sio kwamba tunaisaidia tu, lakini pia tunashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutengeneza ajira kupitia sekta isiyo rasmi ambayo ni wapishi wa keki. Nimesema kwamba kutakuwa na eneo pia la kuwapatia mafunzo hawa ili waweze kutanuka zaidi na kuweza kutengeneza kiwanda kikubwa zaidi cha ajira, lakini mwisho wa siku wachangie katika pato la taifa. Kwa hiyo tumealika wadau mbalimbali wakiwepo shirika la viwanda vidogo vidogo Tanzania SIDO, tumealika watu wa viwango TBS, tumealika watu wa VETA ambao wana kozi maalum mahususi kabisa kwa ajili ya food production ambao wanakuja kuwafundisha pia keki za kisasa ambazo ni bora zaidi. Na vile vile tumewalika watu wa BRELA kwa ajili ya kuja kurasimisha sasa wajisajili na mwisho wa siku waweze kuwa na brandi zao ambazo zinatambulika kisheria na hivyo kutoingiana na watu wengine. Kwa hiyo mafunzo hayo yatapatiwa hawa wadau katika sekta ya uokaji wa keki nchini Tanzania. Lengo ni nini? Waweze kutanuka zaidi na kuweza kukua zaidi, kuisaidia serikali katika soko la ajira.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.